Na kukaribisha ndugu mpendwa, wewe msikilizaji na wewe mtazamaji na wewe ambaye unatufuatilia hapa hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu, sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote, iweni watakatifu na iweni nuru. Mpendwa, na wewe msikilizaji na wewe mtazamaji, napenda nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa jinsi unavyoendelea kuyapokea maneno ya Mungu na kujifunza maneno ya Mungu, maana hiki ndicho chakula pekee cha uzima, chakula pekee cha uzima. Kwa hiyo sasa, ndugu, nataka nikufariji na niendelee kukutia moyo kwa jinsi wewe umechagua njia iliyo sahihi, njia iliyo bora. Ni wengi katika siku ya leo ambao wana invest their time, muda wao, wanatumia muda wao mwingi katika kujifunza mambo mengi. Labda wengine wanajifunza mambo ya ufugaji wa kuku, wengine wanajifunza mambo ya ufugaji wa ng'ombe, wengine wanafikiria au wanawaza kuhusu mambo ya kuwa na mali nyingi na utajiri mwingi. Lakini wewe ambacho umekifanya siku ya leo ni zaidi ya haya yote wanadamu wanaoyakimbilia. Maana sisi wanadamu hapa duniani tuwasafiri, tunapita tu mpendwa. Ndio maana unaona wengi wamekuwepo lakini hawapo. Umeona hata ndugu na jamaa na marafiki ambao walikuwepo lakini siku ya leo hawapo. Ni kwa sababu sisi ni wasafiri hapa duniani, na mwisho wa safari hauwezi kujua wewe ni lini. Maana wengi wenu bado mmeshajiwekea malengo ya miaka 5, mmeweka malengo ya muda mrefu, miaka 5, miaka 10, miaka 15 mpaka 20. Ni jambo jema mpendwa, lakini sasa Yesu ulimweka wapi katika hayo yote? Maana hilo ni kosa ambalo wengi huwa wanalifanya katika maisha. Una plan mambo yako ya mbeleni, unaweka mipango mizuri sana ya kuendelea, ya kujiendeleza mpendwa, lakini cha ajabu Yesu haonekani, na wengi hapo ndio mnakosa, hamjui njia ya maisha mepesi na maisha rahisi mpendwa. Kwa hiyo ni vema katika haya yote tunayoyafanya, tunayoyapangilia katika maisha, Yesu awe wa kwanza. Na ndio maana napenda nikutie moyo, nikwambie kwamba mpendwa, wewe haujakosea, na kamwe usije ukasema kwamba unapoteza muda wako. Oh, I am wasting my time. Mpendwa, hapotezi muda. Muda ambao unaotumia hapa kulisikia neno la Mungu ni kitu, yani ni investment ambayo iko juu ya yote na vyote ambavyo unaweza kufanya katika maisha haya, na huwezi kufika mwisho wa safari hii bila kupokea chakula hiki cha uzima. Maana hiki chakula kingine ambacho tunakula cha kimwili, yani ukila nyama au ukila wali, ukila mandazi, ukila supu sijui na chapati sijui na nini, wewe unajua unapenda chakula cha namna gani. Na kuambia haya yote hayawezi kukuwezesha wewe kufika mwisho wa safari hii tulionayo, na wala hayawezi hata kufikisha huko. Pendwa, nikwambie pia kwamba na utajiri ulionao na pesa zote ulizonazo, hata uwe na usafiri mwingine, labda na ndege ya binafsi, pendwa, haya yote hayawezi kukufikisha mwisho salama, mwisho wa safari tulionayo. Hivi vyote, kama una ndege inaweza kutoa Afrika inakuleta Ulaya, Amerika au katika bara la Asia au hata huko Australia, lakini nikwambie bado huko hakuna, sio mwisho wa safari, maana na wao hapa wako kwenye safari hiyo ya kwenda tunakoenda. Sasa wewe Mpendwa, kupokea maneno ya Mungu katika siku ya leo, kusikia ujumbe huu wa leo ni kitu bora na ni jambo bora sana zaidi ya mambo na jambo lolote ambalo umeshafanya kwenye maisha. Kwa hiyo endelea kuwa imara, kuwa shujaa mpendwa, maana dunia hii ya leo ni hatari, ni dunia ya ajabu sana. Watu wote kuanzia Amerika Kaskazini hapa mpaka kwenda Ulaya, sijui uende bara la Asia, Afrika, watu yani akili zao na mawazo yao wanawaza tu jinsi ya kuendelea na kufanikiwa katika maisha. Na ndio maana leo mpendwa, nimekuja ili kwamba mimi na wewe tuongelee jambo la muhimu sana, jambo ambalo ni la kibiblia, jambo ambalo ni maandiko matakatifu. Tuongelee swala ambalo ni la kimungu, ni maneno ya kimungu, yale amesema Mungu mwenyewe, yale tumepewa kutoka kwa Mungu, na anasema ni Mungu anaongea na mimi na wewe pendwa. Maana wengi wenu mumeyaacha yale yaliyo ya thamani. Najua mpendwa, nikwambie kama kuna kitu chenye thamani, nikwambie vema, nikwambie wewe, najua unaweza ukapingana na mimi, lakini nataka nikwambie hili, na ni siri kubwa. Wale wenye elimu nyingi za kidunia, ziwe za kithiolojia, ziwe elimu za mfumo wa kidunia, yani inakuwa ni vigumu kuelewa hili, lakini nataka nikwambie kwamba yani katika dunia hii kuna kitu kimoja ambacho kina thamani juu ya vitu vyote. Yanasema vitu vyote vya aina yoyote ni kitu hiki kimoja, wokovu, kuwa na Yesu. Kuwa na Yesu ni zaidi ya utajiri na mali na pesa. Haya yote na hizi baraka nyingine mnazokimbilia kwa manabii na mitume, kama umeshampata Yesu hauhitaji chochote. Nimesema hivi, wenye hekima na elimu za kidunia hawezi kuelewa jambo hili, hawezi kuelewa nimesema nini, lakini wale ambao wamefundishwa na mwalimu wa kweli ambaye ni Roho Mtakatifu wamejua siri hii na wameanza kurukaruka, wanasema haleluya, glory to God. Wanajua nimeongea nini. Wewe utajua nimeongea nini. Kwa hiyo wewe unatafuta dhahabu, nikipata dhahabu. Watu wanapitia mazingira magumu wakitafuta utajiri na pesa na mali na vitu vya thamani, vitu vya mkoroni. Aliacha Tanzania, aliacha Kenya, Uganda, wanaanza kuingia kwenye mapango ya ajabu ajabu ambapo kuna mapepo, lakini wanasahau kwamba vile vyote vinamilikiwa na yule aliyepewa mamlaka. Maana Mungu alimwambia Shetani, wewe tawala tu, tawala hapa duniani, lakini tafika siku nije hapa nikuonyeshe kwamba hauna mamlaka yoyote. Na ndio maana kila kitu unachokiona hapa duniani, siri nyingine, kila kitu unachokiona hapa duniani na ulimwenguni hapa, haijalishi kimetengenezwa kwa dhahabu, kwa shaba, kwa almasi, kwa nini, kila kitu chochote unachokiona hapa duniani ni cha muda, kama vile shetani naye utawala wake ni wa muda, umehesabiwa. Yani unahesabiwa. Mungu anajua wazi, siku ikifika basi shetani anajua tumeisha. Na ndio maana unaona anawachafua ninyi warokole wapagani wa kipindi hiki, anawatesa, mnatangatanga, maana mnachojua yani mnahitaji pesa na mali. Wokovu wa leo ni wa ajabu. Wakristo wa leo wanapoingia kwenye mambo ya wokovu ni hatari, maana wao wanahubiriwa, oh, nikitoa lazima nibarikiwe. Kuna njia maalum za kutoa na kubarikiwa. Tunasahau kwamba Yesu mwenyewe alisema, oh, Anatufundisha kuomba, anatuambia semeni, Baba yetu ya juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Na hili neno nalipendaga sana, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Nami naomba nasema, ee Mungu, mapenzi yako yatimizwe katika maisha yangu kama ilivyo juu mbinguni. Maana hata Yesu mwenyewe alisema haya ninayotaka kuyapitia, anaenda msalabani, akasema ni mazito kweli, lakini yasiwe mapenzi yangu, bali yawe mapenzi yako Mungu yatimizwe. Lakini ninyi wanaohubiria injili za ajabu ajabu ndizo zimejaa katika dunia hii za kubarikiwa. Maombi mnayoomba ni ya ajabu ajabu. Ukiangalia Paulo, asilimia kubwa alikuwa anawaambia watu, oh, mnikumbuke katika maombi. Yeye akwambia wamwombee afanikiwe katika biashara. Lakini ninyi kanisani, mchungaji tu anasema maombi, hey baba niombee, hey baba ninaombi, ombi langu nipate mtoto, ombi langu biashara yangu iendelee mbele, nimepitia challenge nyingi. Ukisema hivyo takwambia ujiombee wewe mwenyewe. Pendwa, ombeni tumalize safari salama. Kumaliza safari hii salama. Wewe unataka upate mapesa, mamali mengi, na hiyo imekuwa ni anguko la wengi, maana wakishapata haya, unaona, wanakuja kumsahau Mungu. Mungu anapewa nafasi ya mwisho. Angalia wengi wa Kristo wa leo walokole, mnajua, oh, nampenda Mungu, nampenda Mungu. How much time do you spend with God? How much time? How much time do you spend with God? Wewe unatumia muda gani kuwasiliana, kuongea, oh, kukaa chini na Mungu wako ukamtukuza? Maana wengi wenu nataka muujiza, nataka muujiza. Yaani unasahau kwamba kila siku ya maisha yako muujiza unatendeka, na kila sekunde ya maisha yako pumzi. Sasa kama yeye amekupa pumzi, atashindwa kupa lolote? Lakini cha ajabu ninyi walokole wa siku hizi mnafundishwa, yani mnataka mpewe kanuni, utaratibu, njia sahihi, sijui nini na mifumo, yani mambo ambayo unaweza kuyafanya na njia ambazo unaweza ukapitia na kanuni ambazo unaweza ukazifuata, ikawa maishani mwako ni mafanikio tu basi. Kwa lugha nyingine, hata watenda dhambi ni hivi hivi. Yani na yeye watumishi wa leo ni wa ajabu, anakwambia yeye ni mwalimu wa neno tu. Kwa hiyo hakemei dhambi, hasemi acheni dhambi zenu wapendwa, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia. Alituambia wazi, na mimi naendelea kuambia pendwa, tumepewa onyo kali sana. Ulionywa wewe na mimi mpendwa, sio kama hivi tunavyohubiri kwa kuonya watu wote na kwa kuonya makanisa. Maana watu mmekaa mkadhani kwamba yani makanisa ni zaidi ya Yesu, Makanisa yanayomchafua Yesu Kristo, kwamba yasiseme wewe useme kanisa. Kwa hiyo yani kanisa, makanisa haya kumbuka haya yametengenezwa na wanadamu. Yesu Kristo hajatuambia kwamba tengenezeni kanisa la Kipentekoste, tengenezeni kanisa la Roman Katoliki, tengenezeni kanisa la Wasabato, tengenezeni kanisa la Presbyterian, Tengenezeni kanisa la Moravian, tengenezeni kanisa la Lutheran, tengenezeni kanisa la Baptist, tengenezeni kanisa au misikiti ya Kiislamu. Yesu hahusiki na haya yote. Anachotaka ni imani, watu wenye imani. Sasa haya mambo mengine yanayokuja na mchafua Yesu Kristo, mpaka makanisa mengi siku za leo wanakataa Roho Mtakatifu, wanakwambia kunena kwa lugha peleka huko. Sasa hao ndio mnasema oh, nyie hamheshimu, oh, hamheshimu. Pendwa, nakwambia haya yote hayakupeleki sehemu yoyote. Unataka kwenda na kuendelea vizuri katika safari hii, unamtaka huyu mmoja tu, Yesu Kristo, sio nabii, sio mimi, hata mimi au nihitaji mpendwa. Japo unaweza kuwa umempokea Yesu Kristo kwa kusikiliza Injili na habari njema inayokuletea ya ufalme wa mbinguni hapa hapa katika chaneli hii, pia na chaneli zingine zipo. Haimaanishi kwamba unanihitaji mimi wakati wote, hapana. Unachohitaji ni kusikia neno la Mungu lililonyoka wazi. Mimi siyumbiyumbishi hivi, hakuna kuyumbisha yumbisha eti nataka wewe unipe pesa au wewe yani hitaji na eti nikwambie nipe mchango. Hapana mpendwa, kama ni roho wa Mungu amekwambia, sijui utafanyaje hivyo. Utafanya kadiri ya kuongozwa na roho wa Mungu. Aliyeokoka haambiwi fanya hili kwa ajili ya Mungu. Unafanya kwa sababu najua wewe ni wa nani na unayemtumikia, unayemfanyia sio mwanadamu, japo unakuwa umempa mwanadamu. Lakini cha ajabu katika dunia hii sasa, sio kwamba kila anayesema Yesu Yesu kwamba anamtumikia Yesu Kristo. Wengi wana roho za kishetani, wengi wana roho za pesa, wengi wana roho za kujichumia mali na mapesa. Wengi wana roho za kutengeneza falme zao, wengi wana roho za kutafuta wafuasi na watumwa wao, ili kwamba wawachume, wawaibie. Maana wizi uliopo siku hizi unaanzia makanisani. Makanisani mpendwa, tuache wizi huu wa nje, huo serikali inahusika. Ndio maana kuna vyombo vya usalama, polisi wapo, watawashughulikia wajinga hao. Lakini ambacho hawezi kushughulikia ni hawa wanaowaibia ninyi, wakitumia jina la Mungu aliye hai, wakitumia jina la Yesu Kristo. Mpaka serikali haiwezi kusema hawa ni majambazi, kwa sababu walitengeneza ukawa ni mfumo ambao unakubalika. Injili sio ya utoaji. Sasa mpendwa, ndio maana leo nimekuja ili kwamba tuongee juu ya njia ya maisha mepesi, njia ya maisha mepesi. Sasa mpendwa, unaposikia maisha mepesi kichwani mwako hapa, ukisikia maisha mepesi, maisha mepesi, unaelewa nini? Maana wengi wenu unaanza kurukaruka, unasema yes, hiyo ndio nilikuwa nasubiria, hicho ndio nilikuwa nakitaka. Maana wewe kwenye akili zako unawaza kufanikiwa, na kwa siku nyingi umekuwa unaibiwa na hao watu wanaokuhubiria kwamba njia sahihi na njia bora ya kufanikiwa, kuja na sadaka kwanza. Toa hii sadaka nikufundishe kanuni za kufanikiwa, za kufanikiwa. Wanakufundisha yale ambayo yanawafaidi kwanza wao.
Yani wao wafaidike kwanza, halafu ndio wakufundishe. Lakini mimi siku ya leo nimekuja tuongelee juu ya swala hili, njia ya maisha mepesi. Njia hiyo ni njia gani? Njia ya maisha mepesi, mepesi, maisha mepesi. Na kweli unaishi kwa wepesi, hakuna uzito, hakuna kulemewa kwenye maisha. Ndiyo njia nataka mimi na wewe tuongelee. Njia hiyo ni njia ipi? Is it economics? Yani kuwa na plani za kibusiness. Njia hiyo ni njia gani mpendwa? Tuongelee swala hili, maana wengi wenu ndio mnakitaka, na hizo zimekuwa zinawafikia kama injili za mafanikio. Hey, mafanikio katika Yesu, mafanikio halisi katika Yesu ni kuwa na Yesu pekee. Na ndio maana leo lazima tuliguse hili swala, tujiulize, hivi njia ya maisha rahisi na mepesi ni ipi? Njia ya maisha, unapoambiwa kutoboa kwenye maisha, ishi maisha rahisi, maisha mepesi, hukubeba mizigo mingi, unalemewa mawazo au uchumi umeporomoka. Nakwambia wazi, hata ukiwa hapa Amerika Kaskazini hapa, nakwambia hali ya uchumi ni ngumu, mafuta ya gari yako juu, ukiangalia chakula, bei ya chakula huko juu. Wale matajiri wao wanaweka bei wanazotaka, na serikali hata kwa mfano hapa Canada, hata serikali imekuwa inawapeleka mbele ya bunge hao watu wanaomiliki maduka ya jumla jumla, hao wanauza yani vyakula, wanawaambia vipi ninyi, mbona bei za vyakula zinazidi kupanda kupanda kupanda, vipi, mbona hakuna hata kushusha? Wanaanza kutoa maelezo ya ajabu ajabu, wanasema ndio hali ilivyo, maana na sisi haya mambo tunaingia gharama nyingi. Matajiri wanataka wahakikishe ninyi mnakuwa watumwa wao. Sasa unatafuta njia ya maisha mepesi, itakuwa njia gani? Maana mpendwa, katika maisha haya unaweza kukosa vitu vingine ukavumilia, lakini ukishakosa chakula siku ukikosa chakula, siku yoyote ukikosa chakula, haijalishi wewe ni rais, haijalishi wewe ni amri jeshi, yani wewe ulipata mafunzo ya kijeshi mpaka ukafuzu level ya mwisho haijalishi wewe ni msomi wa kwanza, una PhD level ya mwisho, ukikosa chakula hao macho yako yatatoka. Tutakuona unatoa macho nje hivi kama chura ambaye amejikuta yuko kwenye maji ya moto anapikwa. Walimuweka kwenye maji ya baridi mwanzoni, lakini akajikuta ameshakuwa ya moto. Kwa hiyo hata nguvu anaweza kutoka. Wewe ndio utakuwa mpendwa, hakuna nini, lakini bado kuna njia ambayo hata ukikosa haya yote yote, nakwambia mpendwa, ukiwa na Yesu unajua hakuna shida, maana yeye aliahidi atakutunza. Kwa hiyo ukose vyote, uwe na shida za namna gani, pendwa, lazima wewe utavumilia. Na ndio maana nakwambia leo ujumbe ambao tunaongea ni njia ya maisha mepesi, njia ya maisha mepesi, njia ya maisha mepesi ni tofauti kabisa na yale ambayo umekuwa unafundishwa na manabii wa kipindi hiki na watumishi wengi wengi wa siku za leo ambao wao wanafaidika kwanza, wanajichumia pesa kutoka kwako. Hey. Sasa mpendwa, tusome neno la Mungu kwanza hapa tuone, maana lazima tujue njia ya maisha mepesi, njia ya maisha mepesi.
Yaani usilemewe, yaani presha za dunia hii maishani mwako uziforget. Hiyo njia ni ipi? Njia hiyo ni ipi mpendwa? Je, ulishawahi kuiona? Alishawahi kuambia mtu yeyote, nataka njia nyepesi, the way to easy life, njia ya kuishi maisha mepesi au maisha ambayo yani hayakulemei. Una watoto, una familia, unategemewa, hata wazazi wako wana mepesi. Njia hiyo ni njia gani mpendwa? Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Wathesalonike. Kisema, ukipenda utasema Wathesalonike, lakini mimi nakwambia nasoma Wathesalonike hapa sura ya 3, tuanze mstari wa kwanza, tutaishia mstari ule wa sura ya 3, tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kwa hiyo ni Wathesalonike wa kwanza 3:1, sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema hivi, nasoma maandiko matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: basi kwa hiyo tulipokuwa hatuwezi kuvumilia zaidi, tuliona vema kuachwa Athens, tukamtuma Timotheo ndugu yetu mtumishi wa Mungu katika Injili ya Kristo, ili kuwafanya ninyi imara na kuwafariji kwa habari ya imani yenu. Na mimi mpendwa, nimekuja nikufariji. Watu wengi katika maisha tuliyonayo wameshindwa kuvumilia, tena sio kuvumilia hata ya nje, yaani hata kubakia katika wokovu. Kwa nini? Kwa sababu mizigo wanayobebeshwa katika wokovu, yaani wanapompokea Yesu Kristo wanaambiwa, oh, lazima utoe mchango huu, oh, mchango huu, oh, mchango huu, hey, michango hii, hey, michango hii. Wokovu wapendwa, sio wa michango. Watumishi, wachungaji, maaskofu, mabishop, nawaambia hivi, wokovu sio wa michango hii mnaowachangisha watu. Unajua shetani ametafuta njia mbalimbali. Wakati mwingine ninyi mnaona kwamba mnafanya yaliyo sahihi, lakini haya ndio yanakuja kuwakwaza watu, alafu mnasema wewe unakwazikaje kwa mambo ya Mungu? Mbona huko duniani mkwaziki? Pendwa, kwa Mungu sio sehemu ya kufanya malipo na nini na nini na kuhonga na michango na nini. Hapana mpendwa, sio hivyo. Wokovu tumepokea bure, kila kitu kwa Yesu tumepokea bure, na maisha katika Yesu ni ya bure. Kwa hiyo mimi naamini kweli kabisa, maana nimeshaona watu wengi wanakwazika, sio kwamba hampendi Yesu, mpaka wanaenda wanalia, wanasema mimi nitaonekanaje ndani ya kanisa? Sina chochote, sina hata uwezo wa kulisha familia yangu. Sasa kanisani wanahitaji mchango. Mtu hata kile ambacho angetumia kutunza familia lete alete kanisani. Akaunti ya benki imejaa mamilioni, akaunti ya benki ya kanisa imejaa. Sasa watu wameshindwa kuvumilia, lakini utaona hawa naamini walikuwa katika safari. Akasema sasa, walipokuwa wameshindwa kuvumilia, wakasema wao moja wabakie Athens, wakabakia Athens au Athens, wakabakia pale. Lakini sasa wakasema acha tumtume Timotheo au Timotheo aende akawaangalia wapendwa. Na huyu Timotheo au Timotheo wamesema hivi, Hii neno nimelipenda sana. Wanasema mtumishi wa Mungu katika injili ya Kristo. Hii neno nimelipenda sana. Wanasema ni mtumishi wa Mungu katika injili ya Kristo. Hawajatuma yeyote, lakini wakatuma Timotheo, watu wenye imani, watu ambao hawayumbishwi na haya haya ya kidunia, watu ambao hawakimbilii utajiri, watu ambao hawahubiri injili za kuwafanya watu walemewe. Na unajua injili Bwana imekuwa ndio mzigo unaolemea watu, injili ya Yesu Kristo, kwa sababu wameanza kukwazika. Halafu mnawaambia utakwazikaje? Hawajakwazika na injili, ni yale maneno ya mifumo mnayotengeneza ninyi wenyewe watumishi kuanzia ngazi za juu. Sasa Bwana anasema, pendwa mtumishi mwenzangu, acheni haya michango, wahubirieni watu. Kama ninyi mnaamini kwamba kila mtu atapokea taji mbinguni, na wewe atakupokea taji mishahara hapa duniani, utaniambia sasa mimi nahubiri nitaishije? Ndio maana na wewe uwe na kitu cha kufanya, na kama hauna usianze politics, siasa ya injili, injili ambayo inahubiriwa kwa mfumo wa siasa. Hapana, hubirini injili kamili. Pendwa, nasema hivi, hubirini injili kamili ambayo sio siasa, sio politics. Watu wenyewe watafanya kadri Roho wa Mungu anavyoongoza. Ndivyo neno la Mungu linaniambia mimi. Hajatuambia sisi wahubiri au mtu yeyote, mtumishi mwingine, awe askofu awe mchungaji. Hakuna sehemu inasema kwamba katangazeni injili ya utoaji. Hajasema kwamba tuende kuwafundisha watu utoaji. Nasema hivi, nitarudia hili siku zote mpendwa, kwamba utoaji wako sio kibali cha kwenda mbinguni. Hakuna yeyote. Hata ukiangalia wana wa Israeli walipoambiwa kwamba watakaposikia sauti ya Bwana Mungu na kuitii na kuyafuata yale maagizo, awaambia kwamba baraka hizi zote zitawafuata. Anasema hata kapurao, anasema watakapotoka nje, watakapoingia watabarikiwa, hata mijini na vijijini huko kwao. Anasema baraka zitawafuata tele, hata maadui zao watapigwa mbele ya macho yao. Akaambia hivyo. Hizi zote ukiziangalia ni baraka za duniani, za duniani mpendwa, sio za kimbinguni, baraka za duniani hapa. Na wewe sasa ndicho tunachokitafuta. Kwa hiyo hata hapa tunapokuja kuongelea ujumbe au juu ya njia ya maisha mepesi, wengi wenu tayari mnaanza kufikiria juu ya mafanikio, baraka hizi za kiduniani, baraka za hapa ardhini hapa ndizo mnazozifikiria na ndizo zinawataabisha mnapokimbia kwa manabii na mitume na nini, kwa walimu wenu wanaowafundisha kanuni, taratibu, njia. Haya mambo ya namna hii napenda wafundishe mambo ya namna hii, yani kana kwamba kwewe, yani njia ndio hii. Mpaka wanakuja wanakuambia leta kwanza na sadaka, wanawaambia wengine hambariki kwa sababu hamtoi. Wewe acheni uongo, acheni uongo. Ni kwa sababu hizi zote ni njia za ajabu ajabu. Kwa nini? Ni kwa sababu kwa muda wa miaka mingi watu mmekuwa mnahubiriwa kwamba kutoa, usipotoa haubarikiwi.
Na hii sio injili ya kweli mpendwa. Kubarikiwa kwako ni kuwa na Yesu. Maisha yako mepesi ikuwa ndani ya Yesu Kristo kwanza. Na Yesu Kristo sio wa kwenda kutafuta makanisani. Yesu Kristo sio wa kwenda kutafuta sehemu fulani fulani kwa nabii, kwa sababu anatoa pesa, ni mtumishi wa Mungu. Hata ukisoma Biblia hakuna sehemu inaposema kwamba mtumishi wa Mungu atoe hela kwa watu. Wewe utasema maana ninyi mna maswali ya ujinga ujinga, yani ya kujipotosha wenyewe, yani tunaita self deception, you deceive yourselves. Yani mwisho wenyewe wa siku mnajidanganya wenyewe, mnajivuruga wenyewe kwa maswali ya ujinga ujinga. Maana hizi injili za kuaminishwa kwamba ukija kwa Yesu tayari maisha mepesi yanaanza, au ndio ufanikiwe upate mamali na nini. Na hapa ngoja nikwambie hili vizuri, tunaposema kuja kwa Yesu maisha mepesi yanaanza. Maisha mepesi kwa Yesu sio ya kufanikiwa, sio ya kuwa bilionea. Ujue hivyo mpendwa, maana wengi wenu mmekuja katika utumishi ukiamini kwamba yani hapa nitawachuma pesa hawa warokole wajinga, maana wanaona ninyi kama ni wajinga, maana wanaambia kila mamlaka inatoka mbinguni, kwa hiyo usiseme chochote. Hata mchungaji unaona au mtumishi mwingine anahubiria mambo ya utoaji, kanuni, taratibu, anaenda kwenye Biblia anatafuta, anakuletea na kwambia ona huyu aliyefanya hivi ndio Mungu akamwongezea, lakini ameenda kwenye wale agano la kale, Torati ndio anakuonyesha, lakini anasahau kwamba sasa hivi we have the better covenant. Tuna agano jipya ambalo ni bora zaidi ya lile, na hili jipya linalikamilisha lile la zamani, yale ambayo walikuwa wanafanya katika hali ya ubinadamu, sisi kuyapata yale hatupati kwa kufanya katika hali ya ubinadamu. Na ndio maana kwambia wewe, sema Mungu mapenzi yako. Kumbuka mpendwa, ujumbe wa leo tunaongelea juu ya njia ya maisha mepesi, njia ya maisha mepesi, njia ambayo ikupeleke katika maisha mepesi. Njia hiyo ni njia gani mpendwa? Lakini hapa neno la Mungu limetuambia wazi, walipoona hawezi kuvumilia wakabakia Athens, wakasema sasa acha na wale tuwakumbuke. Ndio wakamtuma Timotheo akaenda, aende akawaangalie, akawatie moyo. Ndio anasema, akasema hivi Timotheo, ili kuwafanya ninyi imara na kuwafariji kwa habari ya imani yenu. Kwa hiyo alienda kuwafariji kwa habari ya imani. Nawe mpendwa, katika siku ya leo, labda wewe ni mmoja wa watu ambao wameshakwazika, maana ukiangalia mbele, yaani ukiwa kanisani kwenu ni injili ya kutoa na kubarikiwa, kwenda kulia kwako etu wache huku na huku wanahubiria injili ya kutoa na kubarikiwa. Ukigeuka kushoto kwako, injili ya kutoa na kubarikiwa. Unageuka nyuma, injili ya kutoa na kubarikiwa. Sasa umeshindwa ufanyeje? Na mwisho wa siku ukaanza kuangalia na kuchunguza, ukaona kwamba umekuwa sasa ni mzigo, yani na juu ya kutoa katika kanisa wameongeza sasa michango, ujenzi. Tunataka kujenga kanisa kubwa sana kama la Mfalme Sulemani. Na watu wa leo sijui kwa nini bado tunaamini kwamba Mungu anakaa kwenye hayo. Wale mimi naamini walikuwa wanajenga haya makanisa na wanayapa ufahari mzuri sana, kwa sababu unajua pale kweli madhabahuni Ndio hata yule kuhani mkuu alikuwa anaenda kuwawakilisha wana wa Israeli dhambi zao, wanapochinja wale wanyama, zile damu wanaenda wanamimina huko. Lakini sio leo. Yesu sio wandaniwa ya kijumba, hata mulijenge iwe la kifahari namna gani, sijui liwe na nini, hata liwe na sehemu ya ndege kutua mule. Pendwa, mimi nakwambia makanisa mengi ya leo Yesu hapatikani mule. Sasa michango unageuka, oh, michango unageuka, michango unageuka, michango huku, michango wapi, michango sehemu zote, mpaka unashindwa na kutoa kwenyewe kwenye mambo ya sadaka. Wala sikwambie mtu, wanakosa mpaka wanakuuliza hivi, kazi yako unapokea mshahara kiasi gani? Dola ngapi? Shilingi ngapi? Rande ngapi? Kwacha ngapi? Rupi ngapi? Yani wajue ngapi ngapi ngapi, mpaka wakupigie 10% ni ipi. Na ndio maana Yesu walipokuwa wanamuuliza kutoka utoaji wa kodi au ulipaji wa kodi, aliwaambia hivi, ya Mungu yaende kwa Mungu, ya Kaisari tumpelekee Kaisari. Kwa hiyo hizo pesa zenu mwe mnaziangalia zina alama ya nani? Ushaona kuna Mungu kwenye pesa zenu mpendwa? Kwa hiyo peleka kwa serikali ya serikali, ya Mungu tubakize kwa Mungu. Wengi wataanza kuniambia, oh, wewe, oh, theolojia hii haitafsiri hivyo. Nakwambia ndio hivyo ilivyo. Na ndio maana pale Yesu alipoenda kaketi kanisani, akawa anaangalia ile sanduku la kutoa, walikuja wenye pesa zao. Naamini wakati ule wakiwa wanakuja kutoa walikuwa wanazifanya hivi, angalia mimi nina hii yote, angalia. Anakuja ameikamata hivi, wanaweka wenye pesa zao, na wale ndio walikuwa wanaonekana ni watu wa mbele, kama makanisa hii ya hii leo. Mimi hili ninapolisifikiria siku zote najisikia kulia mpendwa, najisikia machozi. Watu ambao wamesimama kiroho lakini hawana mbele wala nyuma. Naongelea mambo ya utajiri, hawana pesa, hawana utoaji mkubwa, wanaonekana kwamba wao ni mbuzi walio katika hema la Bwana, sio kondoo, japo wamesimama kiroho kweli, yani wamedharaulika sana, yani wanaonekana kwamba ndoa thamani ndogo, hata wamejazwa kwa namna gani. Maana wachungaji wengi watakwambia hivi, hicho kiroho chako tutakila wapi? Wachungaji wa leo, watumishi wengi wanakwambia hicho kiroho chako tutakila kwa nani? Na kwa Yesu, kama wewe sio wa kiroho, wewe ni wa shetani. Haijalishi una usomi kiasi gani. Pendwa, acha niseme hili, maana wengi takuja kusema sasa, wewe mbona wadharau? Unadharau watu waliosoma theolojia, wana ma PhD yao. Pendwa, mimi siji hapa kudharau mtu, naheshimu kila mtu kama mimi, lakini injili hii ambayo naihubiri ni upanga, lazima nikate na mimi na ikate wao. Kwa hiyo mambo ya elimu ya theolojia tunaweka nyuma kabisa, asilimia zote. Maana watu watakwambia nimesoma mpaka nikaenda kufanya utalii Israeli, nimeenda kwenye kaburi ya Yesu, nimeenda kisiwa cha Patmos, nimeenda bahari ya Galilaya, nimeenda sijui nini, nimeenda Kapernaumu, nimeenda Gethsemani, nimeenda mlima Mzeituni, nimeenda. Sasa hayo ni ya nini? Hayo ni ya nini? Mungu wetu huyu Yesu tunayemwamini, Ni omnipotent, omnipresent, omnipresent, almighty, omniscient. Sasa wewe unatuambia haya ya historia ya kwako ya nini? Tunataka ujumbe na habari njema ya ufalme wa Mungu. Pendwa, cha kwanza nataka ufahamu, kwa sababu ya usomi watu wengi wameona kwamba unajua, kishasoma tayari cheo kinapanda na watu mnaona wa kuheshimiwa ndiye huyu. No, sio neno la Mungu. Mungu haji kubembeleza mtu. Nakwambia hivi, maana watu wengi mnauelewa ambao ni finyu sana. Mnajua kwamba Mungu ni wakuja kubembeleza, kuwa petipeti, yaani abembeleze bembeleze, oh mtoto usilie, oh bakia hapa ukipenda, oh acha mtoto usiende. Huyo sio Mungu. Na mimi ndio maana kwambia, sikiliza injili hii, usisikilize pendwa, itakuhukumu tu. Napokwambia iweni watakatifu na iweni nuru, hakuna njia nyingine inayoweza kufikisha mbinguni, sio kama kuwa mtakatifu pendwa, haiwezekani. Utoe kiasi gani? Sasa hawa watu, hasa hawa wasomi wetu wa kithiolojia, wengi wenu au wengi wao wamesha kuwa na viburi sana, yaani wao wanakwambia Biblia inaelezwa hapa, panaelezwa hivi. Sasa yani wanadamu wameonekana kwamba yani theolojia, wana theolojia wameona kwamba wanauelewa mkubwa na wanajua au wana ujuzi na uelewa wa kutafsiri neno la Mungu kuliko roho wa Mungu. Hiyo ndio shida ninayoiona katika dunia ya leo. Dunia ya leo ndio shida, sio kwamba ni kuwakosea adabu, hapana, lakini wa Roho Mtakatifu mpaka watu wanamcha, yani wanakwambia tunamwelewa Roho Mtakatifu. We unasemaje? Unamwelewa Roho Mtakatifu? Wewe ambaye hata kuomba hauombe, wewe ambaye unaenda hata kwenye theolojia ukiwaza kuchuma pesa na sadaka, wewe ndio uje siku ya leo unatuambia. Kwa hiyo wapendwa, tunapohubiri injili hizi sio kwamba tunataka kushusha watu au ni kuwakosea adabu, hapana. Hili neno Roho Mtakatifu haji wewe ako awe na heshima yani juu yako, Roho wa Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe. Wanadamu hamna aibu, mmepewa vyeo vikubwa sana, mkajiweka hata juu ya Yesu Kristo. Yani watu mkiwa mbele ya wachungaji wenu au watumishi maaskofu zenu, hamtendi dhambi, mnanyenyekea, yani mnakuwa watakatifu. Lakini mnapotoka tu mbele yao, mnasahau kwamba mnabakia mbele ya Yesu Kristo, anawaangalia hivi. Yani mkiona wachungaji na wa maaskofu zenu hamtendi dhambi, mnajifanya watakatifu watakatifu, lakini mnapokuwa mbele za Yesu mnakuwa mashetani, mapepo, majini, mnatenda dhambi za kila aina, wengine mkimbia usiku. Na ndio maana hata wachungaji wengine ni washirikina, mamaraya, wanazini na waumini wao. Sasa ndio mnataka oh, Mungu aje kwa ubembeleza, na anaita jina lako, akupigia simu, atumie mtu akupigia simu. Wewe kama umepewa neema hiyo, basi Mungu ana njia mbalimbali za kufikia watu, lakini sio hizi kanuni na taratibu watu mnazofikiria ninyi wenyewe. Oh, we, Mungu ni upendo, lazima tupendane. Upendo wa Mungu hajakonya wewe akwambia kwamba ghadhabu ya Mungu inakuja. Huo nao ni upendo mpendwa, au ni nini? Sio upendo. Kwa hiyo upendo tu ni pale awaambie maneno mazuri. Yaani wanadamu mtaikosa mbingu. Pendwa, kumbuka ujumbe wa leo tunaongelea njia ya maisha mepesi, njia ya maisha mepesi mpendwa. Sasa anasema wakamtuma Timotheo aende kuwafanyaje? Akasema wakamtuma Timotheo akafanyeje? Akawafariji kwa habari Kwa habari ya imani yao, kuwafanya imara. Pendwa, sasa mstari wa 3 tuendelee. Akasema hivi, mtu asifadhaishwe na dhiki hizi, maana na ninyi wenyewe mnajua ya kuwa twawekewa hizo. Sasa ujumbe wetu ndio huo ambao nimekuletea mpendwa, wewe ambaye umeaminishwa kwamba njia ya maisha mepesi ni kutoboa na kufanikiwa. Wewe unakula kwa raha, hakuna kutabika, hakuna dhiki, hakuna lolote. Kumbe njia ya maisha mepesi ni hii. Huu mstari huu anasema hivi, wewe usifadhaishwe na dhiki hizi. Akasemaje? Akasema hivi, kwa maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa twawekewa hizo hizo. Mpendwa, sasa wanakuambia, oh, wewe kama hujafanikiwa kwenye maisha, ina maana huna Yesu wa kweli. Dhiki anasema tumewekewa hizo. Aliyeandika haya maneno sio mwanatheolojia, sio mwana filosofia, sio mtu aliyekuwa anaongozwa na uelewa wake na akili zake za kibinadamu. Aliyeandika maneno haya alikuwa amejazwa na amejawa na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, na sio roho mtaka vitu na mtaka watu. Alikuwa amejazwa Roho wa Mungu, ndio akawaambia, alianza kuwafariji, akuwatia moyo wawe imara katika mambo ya imani, wasiyumbe, wasiyumbeyumbe, wasiyumbishwe, wasianze kutangatanga. Nami nakwambia siku ya leo nimekuja na ujumbe huu ili kwamba niongee na wewe, ili kwamba nikutie moyo, ili kwamba nikufariji mpendwa, ili kwamba nikuonyeshe, ili kwamba nikujenge, ili kwamba nikuimarishe, kwamba dhiki unazozipitia mpendwa, usije ukafikiri kwamba Mungu hajui, usije ukajidanganya. Maana wengi wenu mnaanza kusema, yani labda mimi Mungu hanisikii kweli mimi. Sasa kama Mungu ananisikia, haya nitakuwa napitia hayo kwa shida, kwa njia zipi? Kwa mfano, kwa kuwa mimi naimba kanisani, mimi nafagia kanisani, yaani hata mchungaji hajawahi kunisema, yaani mimi ndo mtu sijulikani. Oh, angalia sina chochote, watoto wangu watakuwa nini? Oh, sina mtoto. Oh, wewe unajua dhiki ulizonazo ni za namna gani? Maana watu wengi siku za leo wameiacha njia ya kumfuata Yesu Kristo kwa sababu ya dhiki. Watu wengi, Wakristo wengi wa kizazi hiki wanapotoshwa kwa sababu ya dhiki walizonazo. Dhiki, dhiki, dhiki. Hasa wanatuambia hivi, na mimi nakwambia hivi mpendwa, wewe na mimi lazima tujue wazi kwamba hizi tumewekewa sisi hivi, these are the trials. Hivi ndio vipimo vya imani yako, unapimwa. Hey, kwa Mungu hauendi kiuzembe uzembe na kiujinga ujinga kama unavyoonyeshwa kwenye kongamano au makongamano ya Wakristo wapagani au walokole wapagani ambao wanakuonyesha kwa Yesu tu ni dance dance, yo dance, mna dance kwa Yesu tu, kwamba ni furaha na shangwe na nderemo na kelele na fujo. Wakikuona wewe uko kimya, watakwambia wewe huzuni ya nini uko mbele za Mungu? Hawa yani wanataka ufanane na wao, wanataka uongee kama wao, wanataka utamke kama wao, wanataka sura yao iwe kama ya kwao, wanataka kuongea kwao kwako kuwe kama wao, wanataka hata kutembea kwao, yani uonekane kama wao. Lakini sasa huo nao ni upotoshaji.
Maana wewe itakiwa iwe hivi, yaani kuongea kwako iwe kama Yesu, kusema kwako iwe kama Yesu, kuangalia kwako iwe kama Yesu, kufikiria kwako iwe kama Yesu, kuhubiri kwako iwe kama Yesu, kutembea kwako iwe kama Yesu, na sio kama mwanadamu mwingine. Mpendwa, ndio itakiwa iwe. Lakini wao akishakutazama na kuangalia, wanacheza wao, wanafurahia. Wewe unawaangalia, unaona hata mionekano yao si kama Yesu, maana alisema lazima tufanane kama yeye. Sasa wana wachunguzi, angalia, wengine wamevaa kama malaya, wengine wamevaa kama kahaba. Hata mchungaji wao hasemi, anapenda aone wakiwa wanazungusha viuno hivi mbele yake tu, anamchezea Mungu. Oh, zungusha zungusha, wazungusha viuno, anaona mchungaji. Naye mwisho wa siku tamaa inaanza kuingia, au kama mchungaji haoni, anaangalia pembeni, mzee wa kanisa, wale wale, unajua viti vya mbele wamekaa wengi, na haujui wameokoka kiasi gani. Cha muhimu tu utumishi wa leo, kigezo cha kwanza cha kumtumikia Mungu sio umeokoka kiasi gani, sio hawaangalii wewe unanena kwa lugha, wewe unaweza hori ya rabasa lobo soko tariko rabarabasha, hawaangalii haya mengine. Oh, haleluya! Yesu atuhurumie. Pendwa, na wewe umtumikie Yesu. Usiangalie kwamba hauna kibali cha wanadamu, haujasoma theolojia, hawezi kutambua. Yaani cha muhimu wewe julikana kwa Yesu. Maana siku za leo kibali cha utumishi kwa yeyote amesoma theolojia, haijalishi wewe kama hauna roho wa Mungu, haijalishi wewe utasema nini. Wanaamini mawazo ulionayo yanatosha. Wanaamini wao kwamba utakayosema basi yanakubalika na yanakubalika katika mifumo yao ya kitheolojia. Kwa hiyo yasikubalike kwa Mungu, lakini katika system zao yakubalike. Ndio ilivyo, na ndio maana wewe unapoona hawa wamekaa viti vya mbele, usije ukasema ya jamaa ameokoka, amemaliza theolojia. Pendwa, nataka mimi niwaambie na nikuhakikishie wewe ambaye umetaabika unaenda theolojia, theolojia na utumishi katika ufalme wa Mungu vitu viwili. Theolojia na wokovu vitu viwili. Vile vile ilivyo sadaka yako na kwenda mbinguni vitu viwili, au na wokovu vitu viwili tofauti. Lazima tujue wewe kuimba kwako ndani ya kanisa na kuokoka na kuwa mwenda mbinguni vitu tofauti. Wewe kuwa mhubiri hata na mimi na kwenda mbinguni vitu hivi viwili tofauti. Mpendwa, wapo watu hata wako mitandaoni. Sasa ni kwa mfano, mtu ayuko mitandaoni anahubiri, ni mwanamke anatangaza injili ya Yesu Kristo, amevaa kataiti kama kapensi hivi, kakaptura kamekataiti kweli, yani kako nusu mapaja, na amekaa, kamera iko mbele yake imemchukua mwili mzima, amekaa kwenye kiti na amefanya hivi miguu, mapaja yako nje. Wapendwa, hiyo sura tunayoiona ni ya Yesu. Maana ninyi ni wajinga, mnasema mmeokolewa kwa neema. Hii neema haisemi ufanane kama shetani. Hii neema haikuruhusu ufanane na watu wa kidunia ambao hawajampokea Yesu Kristo. Sasa nakuuliza, mtu huyu anatuonyesha sura ya mtu ya nani? Na ndio kama hawa wasanii wa muziki wa Injili ndio wanajiita wao wenyewe. Maana mimi niko najua wanaoimbia Yesu ni wahubiri wa nyimbo za Injili, wahubiri au katika nyimbo, wahubiri wa Injili katika nyimbo. Itakiwa watu wote wanaomwimbia Yesu Kristo wajiite hivyo, lakini shetani ametuvuruga akachanganya akili, kwa sababu si tumesoma sana. Kwa hiyo wanasema terminology, kuna misemo na misamiati ya kidunia. Kwa hiyo na yenyewe imebadilishwa ikaingizwa kwenye theolojia, wakasema inakubalika. Kwa Yesu hatuiti muziki Ni injili ile. Kwa hiyo hata tunapocheza lazima tucheze kiinjili. Sijui kama mmenielewa hapo. Yaani ukicheza kwa Yesu, oh, vinanda na vinubi vinapigwa na magita, gitari zinapigwa gita, tunacheza katika hali ya kiinjili, sio ucheze unavua nguo unatuambia. Hata Daudi alimchezea Mungu na nani nguo zikatoka. Alikwambia alikuwa amevaa uchi, alikuwa uchi, yule alikuwa ni mfalme. Kwa mfalme anavyovalishwa penda, sio kama wewe, na alikuwa ametendewa jambo, hajacheza aonekane mbele za watu aanze kuchekacheka, ilikuwa ni kumtukuza yeye mpaka unajua kucheza ukiwa umejazwa Roho wa Mungu, ndivyo Daudi alicheza. Lakini wewe unacheza kwamba wawatamanishe watu waone wewe ndio mchezaji, ndio mgongaji wa sauti bora, unaenda hey, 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 hey. Sauti yenu mimi si penda, sijui sauti yangu sio nzuri kuimba, lakini naamini bado kwamba naweza kuitumia kumtukuza Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo mpendwa, lazima tuyajue hayo. Hatupingi mambo ya kwenda kujifunza kuhusu Mungu, lakini unapoenda kule uwe na Mungu, usiwe na yale mambo tu. Maana kuna wasomi wengi hata katika hali ya kidunia wamesomea theology katika hali ya kiulimwengu, hawajaenda hata Biblia, wamesoma theolojia. Au hao watu wanaosoma mambo ya literature au art, unakuta wanasoma hii mifumo yote ya kidini. Ndio maana wanakuambia Ukristo ni wa Pentekoste, ni wa Sabato, ni wa nini, madhehebu mengine, Buddha. Ndio anatuletea haya hizi aina mbalimbali, yaani tuseme classifications of religions. Hawa watu ndio wanafanya hivyo. Kwa hiyo mpendwa, wewe njia nyepesi, njia ya maisha mepesi, njia ya maisha mepesi mpendwa, ambayo unataka kujua kwamba ni hiyo dhiki ulionayo. Hayo ndio maisha mepesi, kwa sababu kwa kuwa hauna chakula au maisha ni magumu, haimaanishi kwamba hauna Yesu. Kwa kuwa hautoi michango yote ya kanisa, haimaanishi kwamba wewe hauwezi kwenda mbinguni. Asikudanganye mtu. Kwa kuwa hautoi sadaka kutokana na dhiki ulionayo, haimaanishi kwamba hautaenda mbinguni. Pendwa, wengine wanakuja na hizi injili za ajabu ajabu, kama nilivyokuwa nimetangulia kusema. Yesu alipokaa mbele ya kile sanduku anaangalia wale wanakuja na masadaka yao mengi, wamekamata mpaka wanafanya hivi. Maelfu na maelfu yamejaa, amekamata hivi maelfu na maelfu anaweka mure. Akaja yule mjane. Nakumbuka hawa wanaotoa maelfu ni hawa ambao wanataka wafundishwe kanuni na taratibu za utoaji, kwamba ukitoa sana kwa wingi Mungu atakuongezea maradufu. Yes, kanuni mnafundishwa wapendwa, kwamba yani wewe utabarikiwa yani kutokana na wingi wa utoaji wako. Ndio injili ambazo zimeenea katika dunia hii. Nakwambia hiyo ni injili potofu. Hey, wale wanapokuambia sadaka ya kujiteketeza, hiyo ndio ile ile injili ya kupotosha. Injili ya kupotosha watu ndio hiyo. Maana wale walikuwa wamefundishwa hivyo, yani mimi, lakini wao kumbuka, walikuwa hata wanatoa ni kwa unafiki, walikuwa ni mafisadi wanaomwibia hata Mungu, wanafanya hata hawafanyi kutoka moyoni mwao, maana walikuwa wanatoa kutoka kwenye vile vingi walivyokuwa navyo, yani yale masalia ya juu ndio wanaleta. Maana ana mabilioni lakini anakuja sadaka na 800,000 au 500,000 anaweka mule. Mchungaji ananena kwa lugha, anaanza kushandarize, ndio mnaita wengine. Ete amejazwa. Umejazwa kwa kuona kikapu kinajaa. Kwa hiyo unajua Yes, injili yangu iko inalipa. Ndio watumishi wengi wanaamini siku hizi injili inalipa. Hivi Yesu alikwambia nini? Pendwa, nataka nikuulize wewe unayenisikiliza, kuna sehemu ulishasoma hapa kwenye Biblia? Biblia, maana wengi wenu Biblia imekaa vichwani. Sasa wewe ambaye una Biblia yote kichwani, ni wapi ulisoma ukakuta Yesu anawaambia kwamba injili inalipa? Wapi uliona? Yaani kifo hiki, watumishi wengi mtakuwa ni madaraja ya watu kwenda mbinguni, ninyi mnaenda motoni, mtatumia lugha za hivi. Yaani tumemzoea Mungu mpaka tunamchezea chezea. Mungu ni pendo, he, Mungu ni hivi. Ghadhabu ya Mungu, ghadhabu ya Mungu inakuja mpendwa, na hakuna weza kuiepuka asipokuwa yeye aliye na Yesu. Aliye na Yesu, injili inalipa. Sasa akaja yule mama mjane, amekuja na labda tuseme kwa Kenya, ana shilingi za Kenya labda 100 ndio anakuja nayo. Wengine kumbuka, wamekuja na 1000 kupanda, yaani hakuna mwenye aliye chini ya 1000. Yeye amekuja na 50 anaweka, au amekuja na senti. Kwa mfano huko Marekani amekuja na senti 25, wengine wametoa kuanzia $100 kupanda. Hebu fikiria, mchungaji wako labda atatapika, atakutapika, atasema na kuhani wewe unamwibia Mungu. Lakini Yesu akaangalia, kumbe yeye anaangalia moyoni. Na ndio maana mimi nasema Mkristo wa kweli hafundishwi jinsi ya kutoa na kubarikiwa. Hiyo ni laana. Hafundishwi. Hayo sio mafundisho. Mafundisho tunayotakiwa kusema au kuyahubiri ni watu kutubu dhambi na kuishi maisha matakatifu na kumpokea Yesu, na tuambie na tuwakumbushe onyo ya kwamba kuja kwake Yesu Kristo hakuna yeyote anayejua. Ni dakika na sekunde yote ya maisha yako unaenda unatoweka duniani. Ndio anatuambia hivyo Yesu. Kwa hiyo tuwe macho siku zote na saa zote. Ndio neno la Mungu linatuambia. Sasa wengi wenu siku za leo mnadhani kwamba njia ya maisha mepesi ni kuja kwa Yesu. Kishampata Yesu Kristo, oh, tayari mali zianze kumiminika, oh, waanze kuwa na maisha ya kuheshimika. Mimi sihubiri hapa ni kwamba uniheshimu zaidi ya Yesu. Pendwa, Yesu achukue nafasi ya kwanza. Yaani Yesu, nasema Yesu Kristo achukue nafasi ya kwanza katika maneno ninayosema. Usije ukasema, oh, jamaa anahubiri vizuri. Usiseme hivyo pendwa, nasema Yesu Kristo aliye juu mbinguni achukue nafasi ya kwanza. Na unapopokea ujumbe huu, jua kwamba ni Mungu anaongea na wewe. Anataka maisha yako, mifumo hii na kanuni na taratibu ambazo umeshafundishwa za kuendea maisha mepesi kupitia njia rahisi, yote ubadilishe na uache uje hapa. Anasema kwamba dhiki tumewekewa, zimewekwa kwa ajili yako na mimi. Wakristo wa leo, mwambie dhiki asione baraka zinamiminika, asiwe bilionea, asione yeye ndio ana biashara ambayo ina wateja wengi. Atakwambia hii kanisa na hama, naenda kwa manabii wa upako, wa maji, wa mafuta, wa vitambaa. Na ndio walokole wa leo. Na ndio maana hapa naamini huyu ni Paulo alikuwa anawaandikia Wathesalonike, wakasema acha tumtume Timotheo aende akafanyeje? Afanyeje? Kuwafanya imara na kuwafariji kwa habari ya imani. Kwa hiyo imani, mpendwa, kuwa na imani ndani ya Yesu Kristo, maana yake ni kuwa mvumilivu kwa hali zote unazozipitia. Unajua, kama vile vile Ayubu au yule maskini Lazaro yule Ambaye alikuwa anapigania chakula na mbwa kinachoanguka kutoka kwenye meza ya bwana wake, ya tajiri, ya tajiri. Mahubiri wengine watakwambia, oh, yule Lazaro wale walipokufa na tajiri, eti yule Lazaro bado alikuwa anamtumikia tajiri kule. Mahubiri ya kishetani, mapepo, eti wewe ukiwa na pesa sijui nini, na misemo ya kidunia, eti pesa ni sabuni, sijui ni sabuni ya roho. Pumbavu na ujinga. Na watu na Wakristo wengi mnaamini kwamba hata uokoke kiasi gani hauna pesa eti ni bure. Mapepo ninyi, shetani, kwa jina la Yesu Kristo. Wokovu na pesa haviendani, vitu viwili tofauti. Na ndio maana akatuambia neno la Mungu, you cannot serve two masters, God and mammon. Hawezi kuwatumikia mabwana wawili, Mungu na pesa. Na ndio maana nawaonya watu, watumishi, wachungaji ambao mmeona makanisa yanahitaji matajiri, na maombi mnayoyaomba hayo ni maombi ya kuangalia. Utaniambia, kwa hiyo kanisani wapo matajiri au wapo maskini? Hata kama matajiri wapo ni matajiri ambao bado Mungu yuko juu ya vyote wanavyofanya. Sasa wewe una mtu kanisani ana tajiri, anakuja mara moja kanisani, yaani anawaza tu ni mali zake, anakwenda huko unaenda naye. Wengine ni mamalaya, na ndio wanaleta pepo la uzinzi ndani ya makanisa. Yesu hajasema kwamba injili hii lazima watu tuwe na watu tuwe na matajiri makanisani, kwamba eti ndio injili itaweza kuhubiriwa. Hiyo sio kweli, hiyo sio kweli, sio kweli. Na ndio maana alisema hata hii injili itahubiriwa in vain, in vain. Hey, na ndio maana unaona kuna watu wanahubiri injili lakini kwa nia mbaya, mawazo mabaya. Wao wanawaza tu tajiri na pesa na mali, lakini wanahubiri nini? Injili yeye. Ndio maana wakuzie maji ya upako, wanamsema Yesu kidogo kidogo tu kidogo. Na kuna watu wataokoka kusikia hiyo kidogo, waseme oh, Yesu nakuamini wewe unatenda miujiza, lakini wanaona ile miujiza ya feki. Hey, lakini wanajua kumbe ni Yesu anayetenda. Halafu wanachukulia vile, lakini yule uliyosikia Yesu kutoka kwake, yeye alikuwa na nia mbaya, hata hana habari za Yesu. Imeenda jehanamu asilimia zote. Ndio ilivyo mpendwa. Sasa kumbe njia ya maisha mepesi ni kuwa mvumilivu mpendwa, katika dhiki ulionayo. Wewe mwenyewe ndio unajua dhiki ulionayo, sio kama vile wewe umehubiriwa kwa miaka mingi. Najua Wakristo wengi wameshindwa kuwa wavumilivu katika wokovu kwa sababu gani? Ni kwa sababu wameambiwa kwamba wanahitaji kuwa matajiri, watoe sadaka, vinginevyo Mungu hatawabariki. Kwa hiyo wakaanza kukimbia, kutangatanga, kwenda huku kwenda kule, sio waende Marekani, wao watafute visa, sijui wafanyeje. Yani njia za kibinadamu tu, njia za kibinadamu. Sasa siku ya leo mpendwa, nakwambia wewe unayetazama, wewe unayenisikiliza, pendwa, dhiki, dhiki, na hizi ni siku za mwisho. Haya unayoyaona, oh, uchumi umeyumba, hali ya uchumi duniani, oh, sijui nini, kila kitu kinapanda, oh, sijui nini. Serikali nyingi duniani ziko zinajaribu kujaribu kuimarisha haya mambo ili kwamba yatengamane, lakini nakwambia kwamba bado huu tu ni mwanzo wa uchungu. Hey, uchungu ndio unaanza mpendwa. Kwa hiyo kama wewe haujaimarishwa, nataka siku ya leo uwe imara, ujue hata kama sina chochote, hata wanicheke, hata wanidharau, hata waniaibishe, Hata nife, hata nifanyeje, hata nipate mke, hata nisipate mke, hata nisipate mme, hata nikipata mme, kwa Yesu siachi, siachi. Ndio maana wewe unatakiwa unaimba ule wimbo kwamba chukua vyote ila niachie Yesu, chukua vyote uniachie Yesu Kristo. Dhiki ndo hiyo, vyote. Na ndo Ayubu alifanya, alimwambia shetani, chukua vyote ila Yesu, Yesu usiguse. Lakini Wakristo wa leo mmeaminishwa kwa Mungu ni mafanikio. Ndio maana unaona wanakuja na kanuni na njia. Naamini njia ambayo nimekufundisha imekusurprise. Yani umeshangazwa sana na kusikia hili. Nasema dhiki ndio njia ya maisha mepesi. Yes, uvumilie, vumilia hiyo dhiki, sio kwamba haoni. Pendwa, Ayubu alisema chukua vyote, nimseme Yesu vibaya? Hapana, acha wao waniseme vibaya. Wao labda umerogeka kwa sababu huna Yesu. Unajua wanaaminisha mambo mengi mengi. Kumbuka, shetani anaweza kuona kazi unayoifanya, akasema Mungu kale, akaenda kwa Mungu, anaweza kusema wewe, anamtisha Mungu, anasema yule. Unajua na shetani anataka kuwa na mabishano sana. Maana ndivyo alifanya kwa Mungu, anaenda na bishana Mungu. Wewe unasema Ayubu ana imani, wewe ni kwa kumbe mbariki. Ni kwa kumbe mbariki. Sasa mimi niache nimjaribu, nichukue vyote alivyo navyo, nione kama hata kuacha wewe Mungu. Sasa Mungu akasema, ona hili jinga hili, ona hili pumbavu ni shetani halina akili. Akaliambia nenda, lakini roho yake hautagusa. Na kwa kuwa wewe ni roho, unaweza kuteseka mwili huo. Oh, unaishi kwenye magonjwa, umeolewa, haujapata mtoto. Huenda shetani alishaona kile Mungu ameweka mbele ndani yako. Sijasema kwamba ndio ilitokea, lakini nimekuonyesha mfano. Unajua haya yaliyotokea kwenye Biblia, maandiko matakatifu, ni kwamba sisi yatujenge na yatuimarishe, yatupe kuwa na uvumilivu tunapopitia dhiki au tunapopata dhiki za aina yoyote, mpendwa. Sasa kumbe unahitaji mtu ambaye anakuja kuambia uhalisia. Kwa Yesu sio mafanikio ya kutoboa kwa sababu ya utoaji wenu. Mimi leo mchungaji nikuhubiria sadaka. Sadaka siku gani? Wewe huko huko, kama kuna kitu nafanya kanisa, tafanya pamoja. Haya mambo mengine mtafanya mkipenda, utafanya kutokana na wokovu ulio nao. Kama yule mama mjane alikuja na senti akaweka mule, anavyosoma neno la Mungu aniambia kwamba ndicho alichokuwa nacho. Kumbuka, hajaambiwa, hajahamasishwa na mahamasishaji wa taifa wa jimbo, hajaja hamasishe toa, hapana. Yani alitoka mbinguni, alitoka nyumbani, sio mbinguni. Amekusudia, amepanga, anaona makubwa na maajabu Mungu anatenda. Akasema hata nikimpa Mungu vyote, huo ndio wokovu na ndio ule utoaji. Anasema mtoaji, yani utoaji unaotoka moyoni, sio kwamba kwa kuwa mtu amehubiria anaanza kuonyesha kanuni na taratibu na mifumo na hapana. Huo ni uchumaji wa pesa kutoka kwenu. Alienda yeye, anaona makubwa. Unajua Mungu mimi hapa pendwa, kama umebarikiwa na kazi ya mtu fulani, unaona nahangaika, oh, sio mpaka aseme nahangaika na nini. Wewe hata Roho Mtakatifu, najua ukifundishwa na Roho wa Mungu atakuonyesha kama unacho cha kutoa. Roho Mtakatifu atakwambia mtumishi fulani mfanyie hivi, na wewe mtumishi ukifanyiwa hivyo, wewe mshukuru Mungu kwanza, na yule mtu mwambie ubarikiwe. Hili haliendi kuwa tangazo la kuonyesha watu, oh, utoaji mzuri ni huyu, Mtu huyo anifanyia hivi, nipata hivi. Wewe unatafuta pesa, unatafuta pesa. Kampeni za utoaji zisimamishwe, watumishi wenzangu. Nasema hivi, kampeni za utoaji. Oh, tunajenga madhabahu, ibariki madhabahu hii na Mungu utakachokifanya. Pendwa, acha. Acha. Mungu amekwambia ufanye kampeni hiyo, au na wewe umesimama tu kampeni, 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 kwa sababu na wewe unaweza kuona nikiwa na kanisa, hey, ni hatari hapa. Kwa hiyo wapendwa, kampeni za utoaji ziishe makanisani na kila sehemu ya ibada ya Yesu Kristo. Tuongee Yesu, tuongee Yesu, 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 tuimbe Yesu. Haya nyimbo zenu, maadui zangu mtanikoma, oh, nikibarikiwa, nikiinuliwa, hey, mtanikoma, mtanikoma, mtakuja kuomba kwangu nikibarikiwa. Hey, Yesu ni mzuri, anabariki. Hey. Hey, haya manyimbo mengine mengine ya madisco pelekeni huko wapendwa, maadui zangu nini na nini. Amekwambia hata adui yako mfanye rafiki yako. Na ndio maana mpendwa, nitakuletea ujumbe unaokuonyesha jinsi ya kumfanya adui au maadui zako wote kuwa marafiki zako. Hiyo ndio injili ya kweli. Yaani maadui zako wote, nasema hata yule aliyemroga mwanako akafa, mfanye jinsi ya kumfanya awe rafiki yako na mwe kwenye safari moja hii ya kwenda mbinguni kwa Baba. Sio eti wakukome kwa sababu walikucheka. Wao walikucheka hawajaokoka. Wewe unategemea nini? Sasa wewe uokoke uanze kuwaimbia mambo ya ujinga ujinga na pumbavu pumbavu. Hiyo ndio ni injili gani? Acha waone umebadilika, waone sura ya Yesu, waone, wasikie maneno ya Yesu Kristo, waone unatembea mwendo wa Yesu na maisha ya Yesu ndani yako. Huo ndio wokovu, sio wokovu. Walionicheka sijui mtafanyaje. Wimbo gani huo? Mapepo yanapeperushwa mitandaoni. Hiyo sio injili. Kwa hiyo usitafsiri au usichukulie neno la Mungu katika mawazo ya kibinadamu. Sasa mpendwa, wewe unataka kufanikiwa, wewe unataka njia ya maisha mepesi, dhiki, vumilia. Uvumilivu mpendwa, na asiyevumilia sio, yani hana wokovu, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni nani. Na kuvumilia mpendwa, lazima pawe na dhiki, lazima pawe na kitu ambacho kinakufanya uvumilie. Lakini ukishapata vyote, ndio neno la Mungu sema, angalia utakapobarikiwa na kupata utajiri na nini, ukamsahau, ukanisahau mimi Bwana Mungu wako, ukaanza kwenda kwenye mambo ya dunia. Na ndivyo inatokea watu wengi, amebarikiwa, amefanikiwa kwenye maisha, kinachotokea ni nini? Mwisho wa siku anasahau ya Mungu, anasema ona, nina I have everything I have ever needed, nina magari ya kifahari, oh, nina jumba kubwa sana, oh, angalia. Na wewe ni masikini, unataabika, unahangaika, shida tupo. Pendwa, nataka nikwambie siku ya leo, vumilia hizo dhiki zimewekwa kwa ajili yetu sisi. Sisi sio watu wengine. Watumishi wengi wataanza kuambia, hey, wewe acha, maana zisingewekwa kwa ajili yetu hapa wasingemtuma Timotheo akaenda kufanya nini? Akaenda kuwafariji kwa habari ya imani yao, ili kwamba wasifadhaishwe. Yani haya mambo yasikufanye wewe umwache Mungu kwa sababu ya tumbo hili, oh, kwa sababu ya kuvaa, kwa sina nguo nzuri, angalia fulani, ona fulani. Unajua na siku hizi ni mashindano. Shetani ameweka roho ya ushindani katika maisha ya wengi, amewaingizia walokole wengi roho za ushindani.
Ona fulani amevaa kale kanguo, oh, ndoka ametoka, mtindo mzuri. Yani ni wa kidunia sana walokole wa leo, na ndio maana nasema mimi nawaitaga ninyi walokole wapagani, maana mnaiga na kufuata ya dunia asilimia zote. Kwa hiyo mpendwa, nakusihi katika siku ya leo, ninakufariji siku ya leo mpendwa, katika mambo ya imani. Imani, kuwa na imani sio kwamba kumwamini Yesu Kristo basi ndio mwanzo wa mafanikio na kutoboa na kuwa mwenye heshima wa kuheshimika, oh, mtu aliyefanikiwa sana, kwamba ndio wokovu. Imani sio hiyo mpendwa, imani sio hiyo. Anatuambia katika dhiki. Wewe sijui siku ya leo una dhiki gani pendwa? Kama wewe kuna yumba yumba, oh, kuna sehemu, kuna mahala, oh, kwa namna moja au nyingine ulijikuta unaenda visivyo. Oh, chukua nafasi, oh, urejee kwa Yesu, tubu na uwe kiumbe kipya tena. Oh, urejee pia kwa Yesu Kristo, mwambie kwa kuwa nilikuwa nimekatishwa, oh, nimefadhaishwa na mambo na dhiki hizi. Sasa Yesu, oh, nimesikia ujumbe wa kweli, kwa hiyo leo natubu, oh, nakiri pale palipokuwa na fadhaiko, sasa narejea kwako, na wewe Yesu nipokee, niimarishe, nisimame imara, nitembee na wewe. Hizi njia za kubarikiwa na mafuta na upako, kwamba sio njia sahihi, sio njia ya imani. Njia ya imani ni kuvumilia yote, uwe navyo usiwe navyo, kwamba lazima uvumilie. Lakini wokovu ambao ni wa kweli mpendwa, ni wa kuvumilia dhiki, dhiki, dhiki. Maana katika dunia hii nasema watawatesa, oh, watawachukia, watawatupa nje ya masinagogi na makanisa na nini. Atasema hata mtakataliwa na watu wote, mnachukiwa na watu wa mataifa yote, kwamba hata utapata sehemu ya kujificha mpendwa. Hiyo ndo inahitaji uvumilivu mpendwa, maana kama sio mambo haya utavumilia nini? Yani muwe na kila kitu. Ni kama vile wana wa Israeli walipopata yote walikuwa hata wanamsahau Mungu wao, wanamsahau, na ndio walokole wa siku hizi tulizo nazo. Sasa mpendwa, ujumbe wa leo, neno la leo limekuja kwako ili kwamba wewe ambaye ulikuwa umefedheheka sana, ulikuwa umefedheheshwa sana na dhiki ambazo unazipitia kwenye maisha, oh, kwamba sasa usimame imara, kwamba sasa uimarike, kwamba sasa wewe uwe komando, uwe jemedari katika ufalme wa Mungu. Pendwa, hii ndiyo njia pekee ya maisha mepesi, kuwa na uvumilivu. Pendwa, sio kwamba wewe utobotoboe tu kwenye maisha kiurahisi. Kama unaweza kufuata taratibu na kanuni zote wamekubilia hao walimu wako na watumishi wengine na wasomi wengine wa kidunia, lakini ukaishia kutotoboa au siweze kutoboa kwenye maisha. Maana nilivyokutangulia kusema ni mapenzi yake Mungu yatimie katika maisha yako mpendwa. Mpendwa, ubarikiwe sana kwa kupokea ujumbe huu na kwa kujua sasa njia pekee ya maisha mepesi kwamba ni kuvumilia kutoweza kufedheheshwa na dhiki tulizo nazo, maana amesema hizi ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo nazo mpendwa, unachohitaji ni kuvumilia. Mpendwa, kumbuka kuwapa ujumbe huu ndugu na jamaa na marafiki, ili kwamba na wao waijue hii njia ya maisha mepesi, kwamba ni uvumilivu, kwamba ni kutofedheheshwa na dhiki, bali dhiki hizi ni kwa ajili yetu mpendwa. Kwa hiyo niamini kwamba amebarikiwa kwa kupokea ujumbe huu. Mpendwa, tuonane tena hapa hapa kwa mara nyingine katika ufalme wa nuru na utakatifu. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ninakubariki sasa na hata milele. Amina.